Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Mpendwa Padri Petro Chacha, Chancellor Jimbo Kuu la Mwanza, wapendwa mafrateli, waheshimiwa viongozi wa VIWAWA Jimbo Kuu la Mwanza na vijana wote, tumsifu Yesu Kristo. Mapendo daima. Mapendo. Tumshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele. Siku ya leo tukiwa mahali hapa tunafurahi kwa pamoja na Chancellor wa Jimbo Kuu la Mwanza ambaye amewakilisha Baba Askofu Mkuu. Angependa kuwa na sisi lakini basi ana majukumu mbalimbali. Tunashukuru kwamba tumeweza kumtuma padre aweze kumwakilisha katika kusanyiko hili. Baba Chancellor, basi pamoja nasi ni VIWAWA Jimbo Kuu la Mwanza toka parokia zetu na dekania zetu mbalimbali. Lengo kuu ni kusali kwa pamoja, lakini pia kuzungumzana changamoto zetu, lakini pia kushirikishana furaha zetu katika utume wetu wa vijana na kuona kwamba tunaendaje mbele kwa pamoja katika kumjua Mungu zaidi, kumpenda Mungu zaidi na kumtumikia Mungu zaidi. Nikualike sasa uweze kutuongoza kwa adhimisho la misa takatifu. Karibu.
Basi tukitambua kwamba sisi ni wenye dhambi na mara nyingi tunamkosea Mungu na jirani, tukiri sasa dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu.
Namuungamia Mungu Mwenyezi. Nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Bwana utuhurumie, utuhurumie, utuhurumie Bwana, utuhurumie, utuhurumie, utuhurumie Bwana, utuhurumie,
Basi pamoja na nia zetu, tulisahau kusema mwanzo wa misa kwamba kuna nia za wenzetu. Benedikto Chacha leo anamshukuru Mungu kwa kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa na anamuomba Mungu amjalie hekima na busara ili aweze kutimiza majukumu alionayo ya kikazi na katika utume wa vijana. Benedikto Chacha anawaombea marehemu babu zake Damian Maseke na James Mwita na marehemu wote wa ukoo wake. Mungu awape pumziko la milele. Arkangela Binamungu anaombea marehemu baba yake Mzee Deogratias Binamungu. Mwenyezi Mungu ampe pumziko la amani mbinguni. Tuombe. E Bwana, tunakuomba neema yako itutangulie daima na kutusindikiza, nayo itubidishe tena katika kutenda mema, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Hekima ya Sulemani, sura ya 7 aya ya 7 hadi ya 11. Naliomba nikapewa ufahamu, nalimwita Mungu nikajiliwa na roho ya hekima. Nalichagua kuliko fimbo za enzi na viti vya enzi, wala mali sikudhani kuwa ni kitu ikilinganishwa nayo, wala sikuifananisha na kitu cha thamani. Mradi dhahabu yote ya nchi ni kama mchanga kidogo mbele yake, na fedha itahesabiwa kama udongo. Naliipenda kupita afya njema na uzuri wa sura, hata zaidi ya nuru, nikataka kuwa nayo, kwa maana mwangaza wake haufifii kamwe. Pamoja nayo nikajiliwa na mema yote ya jamii, na mikononi mwake mali isiyoweza kuhesabika. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati, kiitikio: utushibishe kwa fadhili zako ili tufurahi. Utushibishe kwa fadhili zako ili tufurahi.
Ya mikono yetu uithibitishe.
Somo katika kitabu cha waraka kwa Waebrania. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili. Tena la choma, tena kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Sura ya 10 mstari wa 17 hadi wa 30. Yesu alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho akampenda. Akamwambia, Ukiwa na neno moja, enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, na utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo nifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, kaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wakashangaa kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao wakashangaa mno, wakimwambia, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu. Petro akaanza kumwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara mia sasa wakati huu, nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Neno la Bwana.
Ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ni furaha iliyoje siku ya leo Dominika ya 28 ya mwaka, tumekutanika pamoja vijana ili tuweze kusali, lakini hasa tuweze kumsikiliza Mwenyezi Mungu anayezungumza na sisi kwa njia ya neno lake. Huwa mara nyingi nawakumbusha watu ninapokutana nao Dominika, kama ninyi mlioko mbele yangu sasa, kwamba tunapokuja kuadhimisha misa takatifu tunafanya mambo makuu mawili. La kwanza, tunakuja kumsikiliza Mwenyezi Mungu, na yeye huzungumza nasi kwa njia ya neno lake. Lakini tukishasikiliza neno la Mungu, tunakuja na maombi yetu. Ndio maana baada ya sala ya nasadiki, yani baada ya kusema sasa ninasadiki kile ambacho Mwenyezi Mungu ametamka kwenye neno lake, unatoa maombi. Tutasoma maombi hata leo, lakini na kila mtu anakuwa na maombi yake binafsi. Hayo maombi tunayaambatanisha na sadaka ya Kristo. Hiyo ni sehemu ya pili. Haya huwa tunayasahau, lakini tunajua tushajifunza kwenye katekisimu, kwenye mafundisho. Kwa hiyo na leo tunafanya hayo hayo mawili, na Mungu amezungumza na sisi. Jambo analotukumbusha leo ni mimi na wewe tunaomba nini? Tumesikia kuna kijana aliyeomba na nadhani hata sisi ndio hicho tunachoomba. Swali ni hili, ndugu zangu mlioko hapa mnaonisikiliza, je, sisi tunaomba kuingia katika ufalme wa Mungu, ufalme wa milele?
Maana yake tunatamani kuwa watakatifu. Kila mtu ana jibu lake, lakini ninawiwa kuamini kwamba hilo ndilo jibu la kila mmoja wetu. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia, anatupatia vitu vitatu vya kufanya. Vitu vitatu vya kufanya. Cha kwanza anatuambia ili tuweze kuurithi ufalme wa Mungu tunapaswa kuwa na fadhila kuu mbili. Hizo fadhila zimetajwa katika somo la kwanza. Fadhila ya kwanza imetajwa ni ufahamu. Sasa hii ni tafsiri ya Kiswahili, sijui, lakini ukisikia kwenye Kiswahili inakuwa haileti sana na nile kuliko ukitamka kwa Kisukuma. Wanaita prudence. Prudence, prudence. Hii ni fadhila ambayo inatuwezesha sisi kutambua nini cha kufanya, wapi na kwa wakati gani. Fadhila ya pili ni hekima, kama Mungu anavyoyatazama. Hii ndiyo hekima. Sasa kuna mmoja aliomba vitu hivi, anaitwa Sulemani. Tunafahamu Sulemani aliomba hekima. Anatuambia thamani ya hekima hiyo, kwa maana anajua hizi fadhila ndizo zinazotuwezesha sisi kufikia uzima wa milele. Anatuambia hiyo fadhila ya hekima aliipenda kuliko viti vya enzi. Maana yake kwamba aliipenda fadhila ya hekima kuliko mamlaka. Kumbe anatuambia hivi, tunapokuja mbele ya Mwenyezi Mungu kuomba, tusitamani kuomba mamlaka na madaraka kuliko kuomba hekima. Sisi tunatakiwa kuyaona mambo vizuri, tunapaswa kuwa na hekima. Maana yake tufanye kama Mwenyezi Mungu anavyopenda tufanye, tuyaone mambo kama anavyoyaona Mwenyezi Mungu. Hiyo ni hekima, kwa sababu usipokuwa na hekima ukawa na mamlaka, hayo mamlaka utatumia ovyo, na hayo mamlaka yatawaangamiza wengine na wewe mwenyewe. Lakini tumeambiwa pia alipenda kuliko fedha na dhahabu, na mbele ya hekima fedha na dhahabu vilikuwa kama mchanga mchache kidogo hivi. Tuambiane sasa humu ndani, hebu fikiria mwenyewe mawazoni mwako, ukipata dhahabu unaweza ukasema dhahabu mbele ya hekima ni mchanga? Tuambiane ukweli, tuzungumze vitu vya ukweli. Bedele baba, tusikie una migodi inafunguliwa hapa, tunaambiwa bwana twende migodini kule, wakarundika dhahabu namna hii. Yeye amesema fedha na dhahabu ya dunia nzima mbele ya hekima ilionekana kwake ni mchanga. Tuambiane migodi yote ifunguliwe ili ukabidhiwe wewe yale makinikia. Ndio thamani ya hekima. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatuambia iombeni hiyo, kwa sababu ni ya thamani. Ameenda mbele zaidi, anasema hivi, naliitamani kuliko uzuri wote na afya. Uzuri wa sura, sio uzuri tu wa namna nyingine, uzuri wa sura. Amesema, sijasema mimi, kasema mwenyewe, kuliko uzuri wa sura na afya. Humu ndani sana sana tujaribu kufanya upembuzi yakinifu, maombi yaliyoko humu ndani yaliyo mengi. Mwenyezi Mungu nijalie nipone. Mungu nijalie nipate mume mzuri. Mwenyezi Mungu, huyo dada aliyekaa upande wa pili mimi kwa kweli, lakini nitampataje? Ndio maombi. Ni nani aliyeko humu aliyekuja anasema nitazame wale wakaka wa Viwawa kama Mwenyezi Mungu anavyowatazama? Sulemani anatuambia iombeni hekima. Hizi fadhila mbili ni za msingi kwa sababu zinatuwezesha sisi kutambua wapi na lini na nini tufanye, lakini tunapovifanya tunafanya kwa mtazamo wa Mwenyezi Mungu. Injili inatuelekeza mambo matatu. Mambo matatu. Kwanza inatuambia hekima amejifanya mtu, amekuja kuishi na sisi. Hekima ni nani? Kristo mwenyewe, Mungu aliyejifanya mtu.
Ana swali lile liloanza nalo, sinatamani uzima wa milele humu ndani, maana vinginevyo humu unapoteza time. Ungetoka zako nje ukaenda kula bata huko mtaani. Unakaa humu kufanya nini? Unakaa humu kwa sababu unatamani uzima wa milele, na ndio maana mimi nakuhubiria. Vinginevyo nisingekuhubiria. Unafanya nini humu? Na kama umepotea, milango nadhani wafungue, kama imefungwa utoke nje. Hayumo eti wote tunatamani uzima wa milele. Huyu kijana anauliza swali hilo. Usizini, usiibe, usiseme uongo. Sawa eh? Akasema hizi nazifahamu, afu maandiko matakatifu yanatuambia in bracket, akamtazama akampenda. Akampenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu ana jitihada kwa nguvu zake mwenyewe, kwa mahangaiko yake, lakini bado hajayatazama hayo mambo kama anavyoyatazama Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anamwambiaje sasa? Anamwambia umepungukiwa kitu kimoja, enenda zako ukauze vile ulivyo navyo uje unifuate. Kwa maneno mengine anamwambia yale aliyotuambia Sulemani, anasema huyo hekima mimi nilipompata nilimpenda kuliko mali na viti vyote vya enzi, kuliko sura nzuri na afya, nilimpenda kuliko mali. Si ndio tumesikia Sulemani anasema hivyo? Sasa na Kristo anamwambia yule kijana hilo hilo, manake unipende mimi hekima niliyotoa mwili na kukaa kwenu kuliko mali ulizonazo, kauze uje. Wangapi wanakerwa na michango? Watu hawajasikia hapa, sisi wenyewe wawili. Wangapi wanakerwa na michango ya kanisa? Wengi sana eti. Usiwaambie eti, sisi wenyewe wawili. Wangapi wanakerwa, hata vijana wanatoa nini, wanakwambia mahela tu. Na ikitokea padri umepewa zawadi ya gari nzuri, unajua wanaendesha tu magari au simwanulia sisi hayo, wanatufilisi tu. Wachungaji siku hizi hawana chochote, mapadri siku hizi hamna mali. Tuachane na hilo, tuweke lingine, madaraka. Sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi. Mwambie muumini Mkristo Mkatoliki kwamba mwenzangu, usipokee rushwa ukamchagua kiongozi atakayetutesa, kwa sababu Mungu hapendi hilo. Atakwambia faza, wewe hujui maisha, hamyajui nyinyi. Yes, mnakaa tu huko mnakula mna nani tu, sisi mtuulize. Kwa hivyo ukisikiza injili sasa, kuja huyu jamaa huyu alikuwa hajitambui. Yaani unaondoka kabisa, unaacha Yesu kabisa kabisa, unaenda. Wewe alikuwa hajitambui. Swali lile lile humu sasa hivi. Wewe bwana unakaa unaishi ishi tu huko, unakaa na mwanaume ambaye si nani wa kwako, afu mtafunga ndoa, mnakaa tu wawili tu hivi hamfungi ndoa. Unasema fungeni ndoa basi. Afaza kama ndivyo mimi siji kanisani sasa. Uongo. Nimetunga. Siamu humu. Hebu mtazame jirani yako, ambia wewe vipi? Unajisikiaje? Tuambiane, au sio? Mimi huwa napenda nikizungumza, huwa nawaambia watu tunazungumza katika damu na nyama. Tunazungumza katika damu na sio kule mawinguni.
nyama,
Ningeweza kuja hapa na mateolojia kibao, kashusha hizi nondo kutoka huko za mateolojia. Inamaanisha nini yule kijana kwenda kwa Yesu? Hiyo inamaanisha nini? Kwanza aliendaendaje? Alipiga goti au alilala? Guse vile vya kwetu. Padri akwambie sasa, kijana, rekebisha ndoa, funga ndoa, acha kuzunguka zunguka hivi, unachukua yule huyu huyu hapa. Hii maiki ina sauti kubwa, ukizungumza mambo hivi inapaza sauti. Mtaniwia radhi, lakini ukiambiwa hayo na padri, hamna yule padri yule, mimi yani mpende huyo hekima kuliko vitu vingine vyote, kuliko sura nzuri ulionayo, kuliko mali unazozitamani, kuliko madaraka unayotamani, kuliko chochote kile duniani. Uvione Anavyotuambia Sulemani, kama mchanga tu mbele ya hekima, na hekima mwenyewe tumefungua mabano ni Kristo. Neno la pili, la tatu sasa Tumeona la kwanza, la pili. La kwanza tumesema hekima alitwaa mwili amekaa kwetu. La pili, kijana anakwenda kuomba. Huo ni mfano mmoja tumesikia alivyoondoka kakasirika, amechagua mali kuliko hekima aliyekuja na kukaa kwetu. Na sisi wengine humu ndani tungeweza kuondoka vile vile, sema tu mimi sio Yesu. Kwa sijauliza hilo swali hapa, lakini ningeuliza mngeweza kutoka humu ndani kimya kimya. Nimetolea tu mifano hivyo mnavyowaambiaga mapadri. Lakini la tatu ni kundi la watu ambao wamefuata hekima, na swali la yule kijana limejibiwa kwa hawa. Yesu akawaambia, nyinyi msiogope, Msiogope. Lisilowezekana kwa binadamu, kwa Mungu linafanyaje? Wakamuuliza swali sasa, umeona kitu hicho? Kwamba Bwana, sisi unatuona sisi tumeacha vyote tukakufuata. Kile ambacho yule kijana kama mmeacha hivyo mtapata 100% na uzima wa milele juu yake. Hivyo mlivyoacha mtapata 100% na uzima wa milele juu yake. Lakini ameacha, amemalizia na neno lingine, hapa duniani mtapata mahangaiko. Kweli hilo lilikuwepo hilo eti? Maana sio katoka huko bwana kaanza kusema faza yule anatunga injili zake mwenyewe. Ngoja tuone udhia ni upi hapa, tukafafanue haka tukatoe kidogo kwenye mafu tuwaulize udhia ni upi? Hebu niambieni ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu mlio humu ndani, mnatabasamu kabisa na wengine wamechoka wanalala kidogo, mniambie. Si mseme. Kama hamwezi kusema kwa maneno basi atafanya hivi au fanya hivi. Ni kweli mnaweza kweli? Kumbe Kristo anatutahadharisha, anatuambia hiyo sio jipya, hilo la kawaida tu. Watawanunia, watawasema vibaya, watawaona washamba. Kubali ndio hivyo. Huo ndio udhia unaokuja. Niambie, unapewa kitita milioni 100 hapa sasa hivi, wanakwambia nipigie mimi kura, nipigie mimi, nakwambia milioni 100 hizi hapa. Afu kamwambia sitaki milioni 100, nampenda Yesu kuliko milioni 100. Hicho kicheko kinasema mengi. Uongo? Lingine wanakuja wanakuambia, sasa kijana, tunakuona wewe ni kijana mzuri sana, unafaa, unazungumza vizuri, hata ukiwaambia watu unawakonvinsi, yani wanakuelewa vizuri sana. Tulikuwa tunakuomba tu ujifanyie marketing, uwe marketing manager, sio wanawaitaga hivyo ututangazie kwamba jamani, sisi tunatoa fursa kwa watu wenye ulemavu, wana matatizo na nini, lakini sisi huku tuna ajenda fulani, tunataka tupitishe jambo fulani hivi. Sisi tutakulipa wewe fedha nzuri na tutakupa cheo, tutakutangaza, tutakuwekea machawa kama watano hivi watafanya kazi. Alafu ukamgeukia yule mtu ukamtazama ukamwambia, shindwa na ulegee, ninampenda Yesu na siwezi kufanya hivyo. Nani anaweza kufanya? Tuambiane, nani anaweza? Simame sasa tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja.
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, Mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba,
Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Tunaliombea Kanisa Katoliki ulimwenguni kote, utujalie tuishi kwa upendo na amani daima, tukaishi mafundisho ya Mama Maria. E Bwana, twakuomba. Tunaombea viongozi wote wa dini, Baba Mtakatifu, maaskofu wote, mapadri, watawa wote wa kike na wa kiume. Mwenyezi Mungu uweze kuwalinda na kuwaongoza katika utume wao. E Bwana, twakuomba. Tunaombea viongozi wetu wa VIWAWA ngazi ya jimbo pamoja na kamati zake, viongozi wa dekania na parokia. Uwape hekima kubwa ya kuwaongoza vijana katika njia iliyo njema. E Bwana, twakuomba. Tunaomba utujalie vijana wote duniani neema ya kuyajua na kufanya mapenzi yako, ili mwisho wa maisha yetu hapa duniani tupate kuingia katika ufalme wako mbinguni. E Bwana, twakuomba. E Mungu Baba Mwenyezi, tunaiombea nchi yetu ya Tanzania, hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi. Utusaidie tupate viongozi wenye hofu ya kumjua Mungu. E Bwana, twakuomba. E Mungu Baba Mwenyezi, wapokee marehemu wote, hasa vijana wenzetu ambao tuliokuwa nao pamoja katika utume huu wa VIWAWA. E Bwana, twakuomba.
Basi tukitambua kwamba kila mmoja wetu anayo maombi na mahitaji yake, kwa sasa kila mmoja aende mbele ya Mwenyezi Mungu ndani ya moyo wake, kutoka katika kilindi cha moyo wake amuombe Mwenyezi Mungu kile anachokihitaji. E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize kwa wema sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu zangu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, upokee sala pamoja na matoleo ya dhabihu ya waamini wako, ili kwa matendo haya ya ibada tupate kuufikia utukufu wa mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulivifanya vitu vyote vya ulimwengu na ukapanga majira na nyakati. Ulimuumba mtu kwa mfano wako na ukaweka chini yake viumbe na maajabu yao, apate kuvitawala kwa niaba yako vyote ulivyoviumba, na kukusifu bila mwisho katika maajabu ya kazi zako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika wote tunakusifu, tukiimba kwa shangwe na furaha. E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza.
Wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. E Bwana, kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye tufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako. Kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Renatus Nkwande, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako, e Baba uliye mtakatifu. Kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na Agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mpeane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu. Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Naishi maji ya ubavu wa Kikristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize katika matendo yako nikuite. Usiponikumbuka na adui mwovu nikinge, saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, pamoja na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Matajiri hutindikiwa, huona njaa, bali wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema. Tuombe. Ee Bwana mtukufu, tunakuomba kwa unyenyekevu utushirikishe umungu wako kama unavyotulisha mwili na damu takatifu ya mwanao, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kukazia macho. Asante sana. Basi mimi narudia washukuru wanakwaya wetu wa Mkolani, tuwapigie makofi kwa lakini pia ni washukuru viongozi wetu wa VIWAWA, tuwapigie makofi. Tushukuru vijana wote, tujipigie makofi. Tuwashukuru mafrateli wetu, tuwapigie makofi pia. Basi wengine wako studio, wengine wanachukua matukio, na wenyewe tuwapigie makofi. Na tuwashukuru. Kwa namna pekee ni mshukuru Padri Petro Chacha, ni Chancellor, ambaye amemwakilisha askofu mkuu. Natumaini hatujapungukiwa, si ndio? Ametueleza tuchague hekima ambaye ni Kristo, akasema tuwe na Biblia na tufanye nini? Na tuisome. Naomba tumpigie makofi Padre Petro. Lakini pia akatukumbusha kwamba mwaka huu kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini uchaguzi mkuu. Akasema ukipata milioni 100 anakuambia sasa umpigie kura mtu asiyefaa, nakwambia anakuwa milioni 100, utampigia kura? Utampigia? Tukacheka eh? Kwa hiyo ndio hivyo. Kikubwa ni kwamba tushiriki kwenye uchaguzi, tujiandikishe. Nafikiri wameshaanza kujiandikisha kuanzia lini, jana eti mpaka tarehe juzi, mpaka tarehe 20. Kwa hiyo tujiandikishe na tupige nini, usilalamike tu, jiandikishe, mpige kura. Hata kama askofu alisema hata kama zitaibiwa, basi umefanya nini? Umepiga kura. Tusikae tunalalamika tu, lakini pia tujitokeze, kama tuna sifa tufanye nini? Tugombee. Hilo ni la msingi sana. Basi Mheshimiwa Chancellor, tutambue tu uwepo wa vijana wetu kutoka dekania mbalimbali. Kama wapo vijana kutoka dekania ya Magu, naomba tusimame. Dekania ya Magu hatujafika. Haya, dekania ya Bujora, asanteni sana. Dekania ya Nyakato, naomba tusimame. Bado tuko wachache. Dekania ya Kirumba, asanteni sana. Dekania ya Bugando, dekania ya Bugando, asanteni. Dekania ya Ilemela tayari wengi, asanteni sana. Dekania ya Nyegezi, asanteni. Dekania ya Mkolani, na wanakwaya humo, asanteni sana. Dekania ya Bukumbi, asanteni, na wapo. Dekania ya Misungwi, wapo wachache na kutoka mimi pia. Basi ndio hivyo hivyo. Dekania ya Kwimba upo watatu. Basi nashukuru sana. Dekania gani hatujataja? Wapi? Wameisheti? Pia yupo Rafa, naomba usimame. Nilimwona chombo, sio ameenda wapi? Amepata dharura eh? Basi na viongozi wengine tunatambua uwepo wao. Viongozi wa VIWAWA tuliopo sasa, naomba tusimame. Simama mwenyekiti na wengine wote tusimame kwa pamoja, tupunge mikono. Asanteni. Tambue pia uwepo wa mafrateli, wasimame tu tupungie mikono mafrateli, simameni.
Tunao walezi ambao ni mapadri na wengine sio mapadri. Kama kuna walezi wa VIWAWA kutoka sehemu mbalimbali ambao sio mapadri, naomba na wenyewe wasimame kama tupo. Basi sikia vigelegele. Basi tunaye Padri Maya, ni mlezi wa VIWAWA dekania ya Nyakato. Naomba basi asimame naye apunge mkono baba. Karibu, tunashukuru sana. Tulialika wengi lakini basi amefika hiyo, nadhani na wengine pia watafika. Leo hatuna mambo mengi sana, ni kuweza kusali kwa pamoja na kufurahi kwa pamoja. Isipokuwa tu kwa sababu tunaelekea katika uchaguzi. Yupo mtaalamu mmoja ameomba kama dakika 10 baadaye basi atupitishe kwenye semina fupi ya uchaguzi kabla ya kuendelea na ratiba zingine. Lakini basi kama kuna matangazo mengine, maelekezo, basi yataendelea. Kuna kongamano letu la VIWAWA kijimbo la Kristo Mfalme linafanyika Misungwi. Ni tarehe ngapi? 24 toka juma ngapi? Jumamosi 24. Basi tutafika viongozi. Yaani ile Jumamosi sina kila tarehe, lakini ile Jumapili siku yenyewe tutakuja wote pale Misungwi kuadhimisha kongamano hilo pamoja na Baba Askofu Mkuu. Lakini pia lipo kongamano la VIWAWA kanda, nadhani viongozi wetu watatutolea maelekezo vizuri. Kumbe sasa niwakaribishe viongozi, pengine kwa mwenyekiti hasa kwa matangazo machache kabla hatuja pata baraka na kuhitimisha adhimisho la misa takatifu. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mapendo daima. Akamkazia macho alivyompenda. Basi asante, nashukuru Mheshimiwa Padri Peter Chacha, Chancellor wa Jimbo, Mheshimiwa Padri Grigori Kroma, mlezi wetu wa VIWAWA Jimbo, Mheshimiwa Padri Alex Maya, paroko msaidizi parokia Ihago na mlezi wa vijana dekania ya Nyakato. Tunao viongozi wastaafu wa jimbo letu waliowahi kutuongoza katika utume wetu wa VIWAWA. Tulikuwa naye kaka yetu Laurent Chombo, amepata udhuru wa haraka sana, ameondoka, ameomba atarudi baadaye kama saa 9 saa 10 hivi. Tunaye aliyewahi kuwa katibu wa VIWAWA dada yangu Anachundu, ametambulishwa. Tunaye makamu mwenyekiti mstaafu kakaangu Rafael, lakini pia tunaye dada yangu Judith aliyewahi kuwa mwazini wetu wa jimbo. Dada Judith, bila shaka kwenye utambulisho wa kuwepo nikutambue, unaweza kuwasalimia. Asante. Basi kwa heshima kubwa kabisa nimtambulishe kwenu, wanasema mwenyekiti wa wenye viti. Mapendo sana. Aliyekuwa amekaa mkono wangu wa kushoto anaitwa Kaka Leonard Mapolo, mwenyekiti wa Jimbo Katoliki la Shinyanga, mwenyekiti wetu wa VIWAWA Kanda, lakini pia ndiye mwenyekiti wetu wa VIWAWA Taifa. Basi kaka Mapolo, nadhani makofi haya yanaashiria kwamba umepokelewa vizuri Mwanza. Karibu sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kipekee kabisa niwapongeze nyote kwa kufika, kwa kuitikia mwaliko huu. Ninaamini tumeacha shughuli zetu, lakini kwa kutambua ukubwa wa jambo hili tumeweza kufika wote kwa pamoja, na niwashukuru wote ambao wameratibisha swala hili. Nizitambue kamati zote za jimbo, popote mlipo, msimame mpunge mkono, kazi yenu sio ndogo. Karibuni sana. Kamati zote za jimbo popote ulipo, ninawashukuruni sana sana sana. Hawa ndio walioandaa jambo hili kwa mawazo yao, kwa muda wao, kwa fedha zao, kila kitu wamejitoa kweli kweli. Tuwapongeze tena jamani, makofi ya tosha.
Tuwapongeze wanakwaya wetu, tumehangaika kutafuta kwaya lakini ikabidi tena turudi parokia ya Mkolani. Mkolani tunashukuru sana. Tunashukuru sana. Basi kwa kusema hayo, tutamuomba Padri Peter Chacha aweze kutufungia kwa baraka. Baada ya hapo ratiba nyingine sasa itaendelea tukiwa tumekwisha kumaliza adhimisho hilo la misa takatifu. Lakini kabla ya hapo nimwalike mwenyekiti wetu wa Viwawa Taifa aweze kutusalimia na kusema kidogo. Nadhani Father Mlezi amezungumzia habari za kanda, atafafanua kwa ukubwa wake. Tumsifu Yesu Kristo. Kaka yangu mwenyekiti wangu, karibu. Tumshangilie jamani anapokuja.
Tumsifu Yesu Kristo. Mapendo akamkazia macho, kazie macho jirani yako. Mheshimiwa Baba Chancellor, Mheshimiwa mapadri mliopo, mafrateli, viongozi wa VIWAWA walioko uongozini kwa sasa na waliopita, pamoja na ngazi zingine zote, dekania, parokia, vigango mpaka jumuiya na VIWAWA wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Leonard Mapolu, ni mwenyekiti wa VIWAWA Taifa, natokea Jimbo Katoliki la Shinyanga. Japo nimeambiwa nizungumze kwa kifupi, nitajitahidi. Nitakapochemka mtaniwia radhi. Tumsifu Yesu Kristo. Mambo machache tu ambayo ningependa kuyasema. La kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka ambazo anaendelea kulijalia kanisa letu, lakini sisi vijana, kama mnavyoona siku hii ya leo, Baba Chancellor, tuna furaha kabisa kujumuika mahali hapa. Tujishangilie kwa makofi ya vigelegele. Lakini tunamshukuru Mhashamu Baba Askofu Mkuu Renatus Nkwande wa Jimbo Kuu la Mwanza kwa kuendelea kuruhusu utume wa vijana kufanyika hivi unavyoendelea chini ya uongozi wa Baba Mlezi, ambapo kwa jimbo kuu hili la Mwanza pamoja na misa hii ya leo ya pamoja, mwaka jana tulikuwa hapa kwenye kongamano la sita la VIWAWA kanda Jimbo Kuu la Mwanza. Kwa wewe kiwawa wa Jimbo Kuu la Mwanza, ona furaha, ona fahari kuwa kiwawa wa Jimbo Kuu la Mwanza. Usiseme jimbo la Mwanza, Jimbo Kuu la Mwanza. Makofi na vigelegele kwako. Kwa ninyi ni baadhi ya VIWAWA wachache waliobahatika kuwa kwenye majimbo makuu. Katika nchi yetu tuna majimbo makuu saba: la Mwanza, Dar es Salaam, Arusha, Dodoma, Tabora na Songea. Binafsi kwa nafasi yangu nimebahatika kufika majimbo mengi. Vibe la Mwanza si dogo. Makofi na vigelegele kwa. Baada ya shukrani hizo, niseme jambo moja la kuwapongeza VIWAWA wa Jimbo Kuu la Mwanza kwa namna ambavyo leo mmejumuika pamoja kwa furaha, si tu ninyi mlioko hapa, hata wale waliokuwepo wakati huo uliopita, wakiwepo viongozi wetu wa awamu iliyopita. Kwa hiyo inaonyesha upendo mlionao baina yenu ninyi wenyewe, lakini pia sisi wageni. Lakini jambo jingine ninaomba nizungumzie habari ya miito. Tumsifu Yesu Kristo. Nizungumzie wito wa ndoa, upadri na utawa. Sisi vijana hapo ulipo unapaswa kuwaza na kujua kwamba umeitwa katika wito upi kati ya hii mitatu ambayo nimeitaja, wa ndoa, upadri na utawa. Usikae bila wito. Mapendo, muulize jirani yako, wewe umechagua wito gani? Amekwambiaje? VIWAWA ni utume, lakini tunapozungumzia wito, wito mama ni wito wa ndoa, na ndoa hii tunayozungumzia ni mtu mume na mtu mke. Kwa hiyo kama unapenda kuingia katika wito huo, tafadhali chukua hatua. Lakini Kama unaona kabisa Mungu Roho Mtakatifu anakuita uingie katika wito wa upadri, tafadhali itika katika wito huo. Unapoona wewe binti, kijana mwenzangu wa kike ambaye unaitwa katika wito wa utawa, au wewe wa kiume ambaye unaona unaitwa katika wito wa utawa, tafadhali jongea katika wito huo. Kwa nini nimesisitiza miito? Wote tunafahamu hali ya dunia inavyoendelea kwa sasa. Kwa ni muhimu sana kuingia katika miito hii. Jambo jingine ni talanta na karama ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia. Sisi Wakatoliki kwa kweli kama vijana bado hatujazitumia talanta zetu vizuri katika kumtangaza Kristo. Tumechelewa sana. Ukitazama pande zingine, ukitafuta wasanii wakubwa, sisi hatumo. Ukitafuta wafanyabiashara wakubwa, sisi hatumo. Ukiwatafuta waigizaji wakubwa, sisi hatumo. Kama nakosea mniambie. Maana naona mmeguna sasa, ukiwa unaongea foto kaguna unajua labda umechemka. Tumo hatupo? Hatupo eh? Basi naomba tuchukue hatua. Basi kama tupo, naomba mnitajie msanii mmoja tu mkubwa Katoliki. Aha, kumbe tumo. Basi kama tumo, basi na wewe kuwa sehemu ya hao ambao tumo. Mapendo ni muhimu sana. Lakini jambo jingine hapa hapa kwenye talanta na karama mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia, natamani binafsi kama ambavyo wenzetu wameimba vizuri wa parokia Mkolani, tuwashangilie tena. Natamani tuwe na waimbaji wengi wazuri wa Katoliki ili tuendelee kueneza Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini pia hata kwenye nyanja za uongozi pia ni karama. Kwa kiongozi ni karama ambayo Mwenyezi Mungu anakujalia. Baba Chancellor amezungumza hapa, Baba Mlezi amezungumza hapa. Tujitokeze katika kuchagua na kuchaguliwa. Mapendo sana. Jambo jingine ni kujitegemea na kulitegemeza kanisa. Baba Chancellor, tunapozungumza changamoto ya ajira kwa vijana, vijana wanapokuwa hawana ajira, hawana shughuli za kufanya kujipatia kipato, wanashindwa kujitegemea, lakini pia watashindwa kulitegemeza kanisa. Kwa natoa wito kwa vijana wenzangu leo hii kwamba tujitegemee na tulitegemeze kanisa. Kwa namna gani? Pamoja na kwamba kuna changamoto ya ajira, lakini kazi zipo za kufanya nyingi. Si lazima uajiriwe, unaweza pia kujiajiri kulingana na fursa zilizopo katika mazingira ambayo yanakuzunguka. Mfano, katika Jimbo Kuu la Mwanza tuna rasilimali nyingi ikiwemo Ziwa Victoria, yakiwemo madini. Ndiyo maeneo ambako unaweza kufanya uvuvi, tufanye. Kama wewe binafsi huwezi, basi tuungane katika vikundi tufanye. Katika halmashauri za serikali zetu kuna mikopo inayotolewa kwa vijana, wanawake na walemavu. Wengi wanafikiri mikopo hii haitoki. Ni kweli inatoka. Mimi ni shuhuda pale Shinyanga. Kwa niwaombe tuchukue mikopo hiyo, tufanye uwekezaji kama vijana. Hata sisi kama VIWAWA katika Jimbo Kuu la Mwanza, kwa kuunda vikundi tunaweza kupata mikopo hiyo na tukajiendeleza. Lakini kuna fursa ya utalii. Kuna vijana wanaweza kuta wamesomea masuala ya utalii. Kwa tunaweza tukaanzisha makampuni ya utalii kama vijana na tukafanya uwekezaji huo. Lakini pia kwenye madini. Licha ya hivyo, kwenye kilimo na ufugaji. Nitoe mfano, kwenye kongamano la kanda la mwaka jana tuliofanya hapa Jimbo Kuu la Mwanza, sehemu ya kiasi ambacho kilibaki kwenye kongamano, tumefanya ujasiriamali kama viongozi wa kanda, tukanunua mpunga ambao ukifika muda wa kongamano, kiasi cha fedha ambacho tulikitumia kununua, muda huo ukifika, thamani ya ule mpunga itakuwa imepanda bei. Kwa tukiuza Matokeo yake tutakuwa tumeingiza fedha kwenye mfuko. Kwa kama VIWAWA Kanda tumeweza kufanya, wewe pia unaweza kufanya. Kwenye madini kwa mfano, watu wanaochimba madini maeneo ambapo kuna madini yanapatikana kama dhahabu, bei inayopatikania maeneo yale ni ya chini, lakini ukifuata zile taratibu za kiserikali na ukayanunua yale madini ukayauza, kuna faida ambayo utaipata. Naomba niwasisitize haya tuyazingatie. Lakini jambo jingine katika kulitegemeza kanisa, ninawaomba vijana wenzangu, kanisa letu linajengwa na sisi wenyewe. Tunapokwenda kusali kwenye jumuiya, kwenye vigango, kwenye parokia, dekania ama jimbo na kadhalika, tutoe sadaka. Lakini kunapokuwa na michango ya maendeleo katika kanisa, tuwe mstari wa mbele katika kuchangia. Tumsifu Yesu Kristo. Lingine ni makongamano. Leo hii tumeshiriki misa hii ya pamoja, ni sehemu ya kongamano japo ni la siku moja, tujishangilie. Kwa tushiriki makongamano la siku moja hili ambalo wewe umeweza kushiriki, tunakushukuru, endelea kufanya hivyo, ni sehemu ya uinjilishaji. Wale watakaoweza, kuna makongamano ambayo yanachukua siku 3 mpaka siku 5, mfano lile la kanda ambalo limesemwa ambalo litakuwa tarehe 11 mpaka tarehe 16 ya mwezi wa 12 jimboni Rulenge Ngara, katika parokia ya Katoke, katika seminari ya Katoke. Ada ya ushiriki ni shilingi 30,000. Tunakuomba wewe ambaye utakuwa na nafasi wakati huo jitokeze ushiriki, kutakuwa na mada mbalimbali ambazo zitafundishwa. Lakini mwakani kuna makongamano makubwa mawili. Moja ni kongamano la taifa litakalofanyika katika jimbo kuu la Mbeya. Tunaomba tujitokeze tushiriki, itakuwa mwezi wa 8. Lakini pia Baba Mtakatifu Francisco anatoa mwaliko kwetu sisi vijana kwamba mwaka kesho, mwaka 2025 ni mwaka mtakatifu, ni mwaka wa jubilei kikanisa. Kutakuwa na jubilei mbalimbali Vatican, ikiwemo jubilei ya utume wa vijana. Kwa tunaalikwa pia ushiriki. Itakuwa tarehe 27, 28 mwezi wa 7 mwaka 2025 hadi tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Unaweza ukafikiri kwenda ni vigumu, lakini ni rahisi kabisa. Mfano ni mimi nilipokwenda kwenye kongamano la vijana duniani mwaka jana Lisbon, Ureno, sikuwa na fedha. Kwa hiyo nilichokifanya, niliongea na paroko akaniunganisha na baba askofu, katibu wa baba askofu akaniandikia barua ya kuomba mchango kwa watu mbalimbali. Nilikusanya fedha isiyopungua shilingi milioni 6 na nikaenda kwenye kongamano na kurudi. Kwa hata wewe leo ongea na paroko wako akuandikie barua, ama katibu wa baba askofu pamoja na baba mhashamu baba askofu kama ataruhusu, na ina maana anaruhusu, unaweza kuchangisha fedha hizo ukianza leo mapema na ukashiriki kongamano hilo. Ukishiriki kuna mabadiliko utayapata kiroho na kimwili. Mapendo sana, daima sana. La mwisho ni hilo la uchaguzi ambalo wengine pia wamelizungumzia. Tujitokeze katika kuandikishwa kwenye daftari ambalo sasa hivi linaendelea, ili tuweze kuwachagua wenye viti wetu wa mitaa pamoja na wajumbe, lakini pia wenye viti wa vijiji. Na wewe kijana ambaye unaona una kalama hiyo ya uongozi, jitokeze ugombee. Mapendo. Lakini mwaka kesho kuna uchaguzi mkuu wa kuchagua madiwani, wabunge na rais. Tujitokeze pia kugombea, lakini tujitokeze kuwapigia kura wale ambao watakuwa wameteuliwa kugombea. Unaweza, mwambie jirani yako naweza. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa nini ni muhimu wewe kushiriki uchaguzi? Ni muhimu kwa sababu unashiriki kufanya maamuzi ya namna gani maendeleo yatokee katika eneo lako unaloishi. Unapokuwa kiongozi unashiriki kufanya maamuzi. Kwa ni muhimu pia sisi vijana wa Katoliki wafanyakazi kushiriki. Lakini katika kushiriki kwetu huko tutunze amani ya nchi yetu. Mapendo. Amani ni muhimu kwa sababu Tunaona hapa kwa mfano tulipoketi hapa tunasali pamoja na mpaka sasa tuna furaha na amani kwa sababu hakuna vurugu yoyote ambayo inatokea mahala popote. Kwa ni muhimu kuendelea kutunza amani ya nchi yetu ili tuendeleze utume wetu, lakini wakati huo huo tuendelee kujishughulisha na shughuli zetu za maendeleo. Lakini la mwisho kabisa, unapokuwa na fursa mpatie mwenzako mapendo. Unapokuwa na fursa mpatie mwenzako. Usiwe na fursa alafu ukabaki nayo peke yako ukaacha kumpatia na mwingine. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni kwa kunisikiliza.
Nitafanya mambo matatu kwa kifupi kabisa. La kwanza, tutampongeza mwenyekiti wetu, nilisoma hapa. Anaitwa Benedicto Chacha, leo anakumbuka siku yake ya kuzaliwa. Lazima tumpongeze. Alafu la pili, nitawatangazia kilichoandikwa kwenye kikaratasi hiki. Wale waliocheza muziki wetu hapa mzuri wamechangia, kwa nitawaambia ni kiasi gani, kwa huko hamwezi kuona. Alafu cha mwisho nitatoa baraka, twende tukale, au sio? Hivi ako kawimbo huwa kapo ka Kiswahili? Huwa kapo ka Kiswahili? Maana wasi zote nasikia wanaimba kwa Kiingereza. Kapo ka Kiswahili kabisa. Hebu nitoeni ushamba basi, hebu kaimbeni. Basi naomba tusali. Basi pamoja na maji hayo yasiyokuwa ya baraka, naomba tusimame tusali, tumwombee Mwenyezi Mungu. Basi nitawaomba na mapadri wenzangu, tutamwombea na tutambariki. Salamu Maria, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya uhai wa Benedicto Chacha. Tunakushukuru pia kwa huduma yake. Tunakuomba umjalie afya njema ya roho na mwili, umkinge na mashambulio ya yule muovu, na hatimaye afikie uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi ambariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Asante sana Bwana Chacha. Tumpigie makofi akaketi. Niruhusu nifanye la pili, niwatangazie tumepata kishilingi kingapi. Nitangaze nisitangaze? Tuko matajiri au sio matajiri? Kuna watu hawajatoa hapa. Waliotoa tumepata shilingi za Kitanzania, sio za Uganda wala sio za Kenya, 2300. Nimekosea, ni 234,250. Tunawapongeza wale wote waliotoa kwa moyo. Mwenyezi Mungu awabariki. La mwisho sasa, naomba tusimame tuwape baraka. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Endeni na amani. Basi ninawatakia siku njema wale wanao.